Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Ukitaka kujua mahali naenda opposition, angalia tu watu watatu hii Kenya. Ukishaangalia mahali Orengo wako, ujue huyu ni mtu wa kuenda kotini. Si mnajua? Haya, hao Wajaluo wenye sasa wanapiga kelele hapa kama hawa. Wanasema Ruto one term. Wewe ulipigia Ruto kura? Si kura yako ilianguka na Raila? Tena inaenda kuanguka na Rigathi Gachagua. Si ni hivyo tu. Yeye anaongea Ruto one term mpaka mate inatoka kwa mdomo yake, inaenda kwa microphone. Saa hii siwezi weka microphone karibu na mdomo yangu. Lakini hakupigia William Samoei Ruto kura. Mimi ningependa hivi, Kikuyu akiniambia one term naweza elewa kabisa. Lakini si mtu anaitwa Mjaluo wa Mluhya. Sisi si tulianguka na nyinyi mandugu zangu. Nyinyi endeni mwanguke na Rigathi Gachagua. Mimi wacha ni join winning team. Na nimesikia, umejua kwa nini kuna Ruto? Nimesikia mtu anauliza hapa ati yo Ruto ataiba kura ama hataiba. Kama hataiba ama ataiba, inakuhusu na nini? Si hii IEBC yenye iko nani analipa sahi? Si ni Ruto? Nani alichagua? Si ni Ruto? Alafu itangaze nyinyi. Watu ni wajinga aje, my friend? Wacheni ufala bwana. Wacheni ujinga, my friend. Wacheni ujinga. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Qualification number 1 ndio ukuwe chairman wa IEBC. Kwanza angalia, ukitaka tu kujua kura itaibiwa ama haitaibiwa, sitakuambia, lakini angalia. Chairman wa IEBC ni nani? Kabila gani? Nilote, si ni kweli? Mwenye amesimama president ni kabila gani? Nilote, si ni kweli? Haya, wenye sahi wata protect Ruto, watu wasiende maandamano, ni Wajaluo, ni kabila gani? Nilote, si ni kweli? Sasa mwenye ataombea Ruto, Ole Sapit, ni kabila gani? Sasa.